Mwana Hasbilioni, mambo yamekuwa ni mazito mtandaoni Instagram. Unaambiwa mwanamuziki na mtangazaji, lakini pia at the same times mtangazaji na mtangazaji wameamua kuvuana nguo kutokana na kitu ambacho kimejitokeza msibani. Nadhani kwa wale ambao wametazama msiba wa dada yetu, lakini pia moja kati ya rafiki zetu, lakini moja kati ya mama zetu pia, kwa wale ambao pia wamefikia maybe umri ambao haujaingia kwenye age za kuwa dada zao, wanabaki kama mama yao, lakini pia kwa wale ambao ni mdogo wao vile vile at the same time, namzungumzia marehemu Maunda Zorro, nadhani watakuwa waliona kuna exclusive interview ambayo ameifanya Mwijaku, akafunguka mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo hayo mengi ambayo amefunguka nayo ni kuhusiana na baadhi ya wasanii wa WCB kutokuwepo msibani. Amelaumu kwa nini Diamond Platnumz hajahudhuria msiba wa dada yake mrembo kabisa marehemu, lakini pia moja kati ya wanamuziki ambao alikuwa anafanya vizuri Maunda Zorro. Na kwa mjibu wa malalamiko ambayo alikuwa ameyazungumza, basi unaambiwa mpaka BabaLevo yamemufikia. Sasa kwa upande wa BabaLevo bwana amekasirika, ikabidi aweze kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao anaona kabisa huu ujumbe najua utamfikia Mwijaku na ataelewa vile vile. BabaLevo ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kama message kwa Mwijaku. Ameandika, kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brandi za watu wengine. Sio sawa. Yaani hata redio inayopromoti hayo mambo inapaswa kuwa na kumbukumbu kwamba imeshamshindwaga Simba kwenye vita. Tena ilishindwa vibaya sana na kwa aibu kubwa mchana kweupe. Akachia na emoji 4 za kucheka. Lakini pia aliendelea kusema hivi, mkitaka tuongee tutaongea sana, maana tuna mengi sana ya kuongea, na hakika hatutapambana na kiberenge. Tutapiga hapo hapo makao makuu. Akaongea maneno ambayo anakuambia ni MMK, mdhibiti mkuu wa kiki. MMK, mdhibiti mkuu wa kiki. Huu ni ujumbe ambao BabaLevo ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram na amepata komenti zaidi ya buku. Watu wanazungumza mengi, watu wanafunguka vingi kulingana na kauli ambayo alikuwa ameizungumza kwa upande wake. Mimi nikasema kazi yangu of course ni kuhakikisha na kuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na miongoni mwa update ambazo nimezipokea ni hii kauli ambayo BabaLevo ameizungumza kutokana na kauli ambazo Mwijaku alikuwa amezizungumza. Nitaendelea pia kuwaweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Cha kufanya hakikisha unakuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea hizi update ambazo nakuwa nazileta kwa ajili yako.
Naam, tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them Yes, so ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Extended play. Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu.
Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa ni kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, walipewa kapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza, nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kuwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndio anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mamangu. Mamangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kweli nitapangiwa na mzazi? Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani.
Naam, tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA, FOA.
Mamangu hawezi kunipangia.
Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them Yes, so ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Extended play. Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais ndio kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.